Na mtazamaji wa Azam TV, ndivyo ambavyo tunarejea sasa kwa ajili ya mada ya leo, na kumbuka kwamba leo tutaangazia hatima ya soko na biashara kusafirisha viumbe hai nje ya nchi baada ya kusimamishwa kwa takriban mwaka mmoja sasa na serikali. Kumbuka waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe ndiye ambaye alitangaza uamuzi huo ambao kwa namna moja ama nyingine ulipingwa na wafanyabiashara, lakini pia serikali ilisema kwamba msimamo huo unachukuliwa kutokana na kutoonekana faida halisi ya biashara yenyewe, huku akiamini kwamba Tanzania inakuwa inapoteza tu wanyama hai ama viumbe hai ambao wanaendelea kusafirishwa nje ya nchi. Hapa studio hii leo tumemwalika Adam Warioba, habari, karibu sana.
Asante.
Lakini pia tunaye George Warioba, karibu pia.
Asante sana.
Kwema?
Kwema kabisa, habari ya kazi?
Salama. Tunapozungumzia hii biashara, nyewe huwa mnasafirisha viumbe vya aina gani? Inawezekana kuna mtu anaweza akawa anajiuliza kwamba tunapozungumza viumbe hai wanaosafirishwa, nyewe mnasafirisha viumbe gani hasa?
Sisi tunasafirisha viumbe hai pori kwa maana ya ndege wa porini. Tunasafirisha tumbili, tunasafirisha reptiles kwa maana ya mijusi, nyoka, kenge. Tunasafirisha wadudu ambalo limebeba kundi kubwa, vipepeo, wadudu beetles, nge, wadudu watambao na wengineo wengi. Yeah.
Pamoja na vyura.
Lakini ni pamoja na vyura pia ni viumbe ambao tunasafirisha. Lakini hawa viumbe hai pori ni viumbe ambao wanapatikana ni katika maeneo ya wazi. Maeneo ya wazi kwa maana ya asilimia 36 ya ardhi ya Tanzania ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya uhifadhi wa wanyama wetu wa porini, ambako ndio kuna hifadhi inakofanyika kule ya wanyama wa pori, lakini ikiwa ni pamoja na masuala mazima ya uhifadhi wa misitu na maeneo mengine labda maeneo oevu. Lakini sisi tuna deal na tunakamata viumbe hawa ni katika maeneo ya wazi ambayo ni takriban asilimia 66 hii ya eneo lote la Tanzania, kwa maana kwamba maeneo ya wazi ni maeneo yale ambayo jamii kwa ujumla inafanya shughuli zao za maendeleo ya kiuchumi pamoja na shughuli za serikali, utengenezaji wa mabarabara, ujenzi wa mazahanati, miundombinu mbalimbali, wakulima wanapofanya shughuli zao za kilimo, kule ndiko tunakokamata hawa viumbe ambao sisi tunashughulika nao. Hatushughuliki na ukamataji katika maeneo ambayo ni ya hifadhi ambako kunafanyika shughuli zingine za kiutalii kwa ujumla.
Umesema kwamba miongoni mwa wanyama ambao mnasafirisha ni pamoja na tumbili, lakini umegusia kwamba nyie mnafanya biashara katika yale maeneo ambayo ni ya wazi.
Ndio.
Tumbili kwa kiwango gani wanapatikana hasa katika maeneo haya ambayo ni ya wazi? Kwa sababu watu wengi wamezoea hawa wanapatikana katika maeneo labda ya mapori na hifadhi.
Tumbili aina ya primates Tanzania tunazo aina 20, zaidi ya 25. Sisi kwenye kota yetu ya biashara tumepewa aina 4 ambazo ni kero kwa wananchi katika mashamba yao, mazao yao na shughuli zingine za kiuchumi za uzalishaji mali. Kwa mfano pale chuo kikuu tumbili walikuwepo pale, aina ile imeainishwa kwamba ni tumbili wadogo wanaitwa vervet monkey, ndio wamewekwa kwenye kota.
Kwa hiyo
Species zingine zote ambazo ziko kwenye hifadhi na ziko labda Tanzania tu hazifanyiwi biashara.
Moja ya vitu ambavyo nakumbuka wakati biashara hii ilivyopigwa marufuku nilizungumza na waziri Jumanne Maghembe na akasema kwamba serikali haipati chochote kupitia hawa wanyama ambao mnasafirisha wakiwa hai, na badala yake ni kama nchi inapoteza tu zile aina yenyewe ya viumbe wenyewe, species zile kama ambazo zinaelezwa. Akitolea mfano kwamba kwa tumbili mmoja kusafirishwa kwake na kupelekwa nje ya nchi ni kama hakuna lolote ambao serikali inaambulia. Nyie kwa nini bado mnaona kwamba hii biashara kusafirisha hawa wanyama pori hai ni muhimu?
Kama tulivyoeleza kwamba tunakamata viumbe ambao wanapatikana kwenye eneo la wazi ambalo wananchi wanaishi na kuendeleza shughuli zao za kiuchumi na makazi. Kwa hiyo serikali haina uwekezaji kwenye shughuli kwenye viumbe hawa wanaopatikana huko. Lakini pia bei ya tumbili tukirejea kule kwamba tumbili anauzwa $5, sio $5. Tumbili anauzwa dola 120. Lakini serikali inapata, kuna tumbili tu, serikali inapata tumbili dola 15 au dola 25. Karibu 60,000 kwa tumbili mmoja, kodi ya serikali. Na serikali inapokea kabla ya kwenda kukamata hao tumbili. Kwa hiyo kusema kwamba serikali haipati chochote na inapoteza, ile hoja haikuwa ya kweli.
Kwa hiyo nyie mnaona kwamba ni sahihi kwa tumbili ambaye mwekezaji mtalii akija hapa nchini anaweza akawa analipa fedha nyingi kwa ajili ya kuweza kwenda kuona katika hifadhi zetu, alafu ukamchukua yule tumbili na kwenda kumpeleka kwa kumuuza kwa dola hiyo ambayo umetaja, wastani wa dola 120 ama 100 sawa sawa na hela Kitanzania ni kama 200,000 na mpaka 300,000 hivi.
Ninachosema ni kwamba kuna aina 25 za tumbili na nyani. Kuna wale ambao wako kwenye hifadhi ambao wanatumika kwenye utalii, na kuna ambao wanapatikana Tanzania tu, wapo kwenye hifadhi zingine za zilizo maeneo yaliyohifadhiwa ya misitu na wanyamapori. Sisi tunafanya biashara viumbe ambao wanapatikana kwenye eneo la wazi tu ambako wananchi wanaishi na kufanya shughuli zao za kiuchumi. Na hata yeye serikali imesema juzi kwamba wakati biashara inasitishwa, tulikuwa wafanyabiashara walikuwa wamelipa kodi ya dola milioni 1.6 sawa na bilioni 3.6.
Kama na point sita, yeah.
Sasa hii ni asilimia 13 tunalipa sisi bei ya kuuza nje. Sasa hii asilimia 13 ukiangalia ni dola moja, ni milioni 1.6, asilimia 100 yake ina maana ni dola milioni 13.
Milioni 13.
Sasa dola milioni 13 ni sawa na bilioni 29. Sasa hizi dola milioni 13 zinatoka nje zinakuja nchini. Hizi dola baada ya kufika hapa zinasambaa kwenda kwa wakulima ambao wanaishi na viumbe hivi na vinawasumbua. Na ukumbuke kwamba serikali pia inatumia pesa kuua ndege shambani waharibifu wa mazao ya ngano, ya mazao ya uwele, ya mazao ya alizeti.
Kwa hiyo nataka kuniambia nyie mnalenga viumbe hai ama wanyamapori ambao ni waharibifu tu katika mazao.
Sisi kwa ujumla, ndugu mtangazaji, viumbe ambao sisi tunafanya nao au tunaokamata kwa ajili ya kufanyia biashara, sisi tunawachukulia ni viumbe ambao ni waharibifu. Kwa lugha nyingine fupi rahisi ya kueleweka, ni viumbe waharibifu moja kwa moja, kwa sababu kama tulivyosema tunakamata katika maeneo ambayo ni ya wazi na sio katika maeneo yaliyohifadhiwa na serikali. Maeneo ya wazi unaweza ukatoa mfano, hata ukienda hapo Jangwani ni eneo la wazi.
Unaweza ukaangalia hata muda wa siku za nyuma hapo Jangwani palikuwa ni eneo ambalo ni wet lot, na kuna viumbe hai walikuwepo pale wengi tu, kwa maana ya vyura walikuwepo, kenge walikuwepo, nyoka walikuwepo, nge walikuwepo, tandu walikuwepo, lakini ndio maeneo ya wazi tunayoyazungumzia. Ukienda kule vijijini, kwenye mashamba ya kahawa, kwenye mashamba ya chai, kwenye mashamba ya kawaida ya vyakula vya mazao, ndio kule ambako tunakamata wale viumbe. Tunakamata viumbe ambao ni waharibifu. Tunapoongelea hata hawa tumbili unaoona ni tumbili ambao ni waharibifu kero. Hata ukikumbuka mwaka jana tu hapa kwa Wizara ya Kilimo ilitangaza uharibifu mkubwa sana ulikuwa unafanyika kule Moshi vijijini na hawa tumbili. Singida alikadhalika. Wamekuwa ni kero kubwa kabisa kiasi kwamba inalazimu serikali kupitia Wizara ya Kilimo wanatumia gharama kubwa, gharama kubwa ya fedha nyingi. Na hata ukiangalia hawa ndege ambao sasa ni waharibifu kwa maana ya kundi la kwelea kwelea, inabidi wanapotaka kuuawa tuweze kukodi hata ndege ikibidi. Hatuna ndege sisi hapa nchini, tunakodi ndege kutoka nje kwa ajili ya kuja kufanya kunyunyizia madawa katika yale maeneo ambayo yanafanywa uharibifu na wale ndege. Takriban ndege milioni 70 wanauawa kila mwaka na Wizara ya Kilimo. Lakini sisi angalia pale katika kile kiwango cha asilimia, I mean, milioni 70 ya wale ndege wanao, tunachukua ni asilimia 0.003 asilimia peke yake. Kabla hawajaangamizwa, kwa maana hawajauawa, ndio pale tunachukua kulingana na kota yetu tunayotumia ya ndege. Tunao ndege takriban karibu 200, aina 200, aina 207 ambao tumeruhusiwa. Sisi tunaongozwa na kota, hatukamati kiolela. Tunaongozwa na kota ambayo nayo imeandaliwa na wataalamu, jopo la wataalamu kabisa. Lakini katika aina ya 200 ya ndege tunaokamata ni asilimia ndogo sana. Ndani unaweza kukuta sasa ndege tunao takriban milioni 188 ndege ambao tunao nchini, lakini tunatumia aina 207 tu. Hii ni asilimia kidogo kama asilimia 19.
Sasa kama nyie ni watu ambao mnasaidia katika kuhakikisha kwamba mnaondoa labda ndege au tumbili na nyoka ambao labda wanaonekana ni shida kwa jamii na kwa wakulima kwa ujumla wake, ni kwa nini serikali iliamua kupiga marufuku na kusema biashara hii kwa sasa isimame na tuachane nayo?
Labda nifafanue kidogo. Utaratibu wa nini tunapeleka na bei yake unapangwa na serikali. Kuna jopo la wataalamu ambao huainisha aina ya viumbe ambao tunapaswa kusafirishwa. Timu hiyo ni wataalamu waliobobea katika taaluma ya wanyamapori. Kwanza ndege ambao kota ambayo tunatumia imepangwa na Dr. Charles Mlingwa ambaye ni Regional Commissioner mkoa wa Mara sasa hivi. Alikuwa mkurugenzi wa chuo cha wanyamapori cha Tawili. Hawa tumbili unaosema tumbili wameweka aina 4. Ile kota imepangwa na Dr. Nahonyo, mhadhiri wa chuo kikuu ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wanyamapori chuo cha Pasiansi. Mijusi na vyura hawa walioko ni aina 94 wameweka kwenye kota ya biashara, imepangwa na Profesa Kabugumila, sasa hivi yuko chuo kikuu cha Dodoma. Hawa wadudu species zilizowekwa hapa ni aina 94 tu, ambayo ni chini ya asilimia 5 ya wadudu wote wanaopatikana Tanzania. Imepangwa na Dr. Nyundo, mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Utaona kwamba hiyo ni timu ya wataalamu waliobobea, waliopanga. Bei ya kuuza nje imepangwa na serikali. Tozo ambayo ni capture fee, ambayo ni kodi, wakaweka asilimia 13. Na kwa mujibu wa kota ilivyo, yote kwa jumla yake ni dola milioni 8,800,000 zinatoka nje zinakuja hapa. Sasa hizi dola milioni 8,800,000 zinaenda vijijini kwa watu ambao wanaishi na vitu hivi, viumbe hivi.
Hata hapa kwenye jengo hili miaka 20 iliyopita mimi nilikuwa Dar es Salaam hapa, tulikuwa tunafanya biashara, kulikuwa na vyura tunakamata hapa eneo hili. Sasa unaona hakuna majani ya vyura ambao wanaweza kuishi, ni lami tu. Kwa hiyo vyura wale sio kwamba wamemalizwa na biashara. Vyura waliokuwa kwenye eneo hili la Azam TV hawakuhamishwa kupelekwa kwenye hifadhi au hawakukimbia kwenda kwenye hifadhi. Wakati mnatengeneza hapa, greda ilikuja ikakusanya mayai na vyura ikaenda ikatupa, mkafanya construction ya jengo hili.
Sasa kama hayo nyie mnayafanya kwa nia njema, kwa nini serikali iamua kupiga marufuku na kusema kwamba kwa sasa hii biashara haina faida kwa nchi?
Sisi tunadhani ni elimu, na ndio maana sasa tunadhani tuwe na mkakati wa kuelimisha, kwa sababu wewe unayeshangaa, kila mtu anashangaa. Angalia watu wahariri, mlienda pale Amani kwenye shamba la vipepeo, mlishangaa wanazalisha vipepeo wao wenyewe, wanasafirisha, mauzo yao kwa mwaka ni dola 90,000. Kodi wanalipa 13% serikalini, sawa na dola 11,000, ni zaidi ya milioni 26 wao kwenye vinani vyao vile vishamba vyao, zaidi ya milioni 26 wanalipa serikalini, lakini wamezuiliwa. Shughuli zile wanaendelea kuzifanya, lakini wamezuiliwa. Na kipepeo anaishi siku 6, lakini wameambiwa wasubiri miaka 3. Spishi ngapi zitakuwa zimekufa?
Kwa hiyo kwa upande wenu sasa ambao mnafanya hizi biashara za kusafirisha na mkiwa mnaongozwa na hiyo dhamira yenu ya kusema kwamba viumbe ambao wenyewe mnavisafirisha na mnavichukua si vile ambavyo vipo ama vinatakikana kuonwa na watalii.
Ndio.
Mnaamini kwamba uamuzi huu ulikuwa ni wa kukurupuka?
Ndugu mtangazaji, sisi turudi tu kwenye swala lenyewe kwamba kama nilivyosema toka mwanzo, hawa viumbe tunaokamata na kusafirisha sio kwamba hawapo hata katika hifadhi, wapo tu.
Hatuwezi kusema.
Viumbe wapo katika kila maeneo, lakini kuna swala la msingi hapa ambalo linatakiwa aidha serikali elewe au na jamii elewe pia kwamba tunalo eneo ambalo limehifadhiwa kisheria, kwa maana kwamba hizo shughuli sisi huko hatuwezi kuzifanya. Hii tumesema 36% ya ardhi yote ya Tanzania imehifadhiwa. Kule kuna misitu, kule kuna hifadhi zetu za wanyamapori, Ngorongoro Conservation Area, kuna wildlife management areas, kuna Mikumi, maeneo yote ya wanyamapori yako kule. Yale ni maeneo yaliyohifadhiwa, sisi huko hatuingii. Lakini sio kwa maana kwamba hata huyu labda leo tunaongelea monkey kwa maana ya velvet monkey kwamba hayuko, yuko hata huko, lakini kule kumehifadhiwa. Sisi huko hatufanyi kazi, tunafanya kazi katika maeneo ya wazi tu, na hata vibali vyetu tunavyopewa vimeandikwa ni kibali cha kukamata wanyama eneo la wazi wilaya fulani. Basi ina maana kule sisi hatufiki. Kutofika kule sio kwa maana kwamba wale viumbe kule hawapo, na sio kwa maana yule kiumbe kahama kule kaja huku. Hawa viumbe wako katika maeneo mengi, na ndio maana tunaongozwa na kuota. Tunao kuota ya taifa au mgao ambao tunatumia inayotuelekeza kuwa na matumizi ambayo ni endelevu. Kwa hiyo swala la hata kusema kwamba sisi hawa tunaowakamata huku kuna siku moja tutajikuta tena hatuna, haitatokea hiyo, kwa sababu tunaongozwa na kuota ile ambayo inatuonyesha kwamba kwa mwaka unatakiwa ukamate, mfano hawa velvet monkey tunatakiwa tukamate 5,000 kila mwaka, na hiyo kote imeandaliwa na wataalamu ambao wamebobea kama alivyosema mwenzangu hapa. Wataalamu wasomi wanajua kabisa idadi gani za hao wanyama wako hapa nchini, wanafahamu. Lakini so far wameweka tutumie 5,000 kila mwaka. Lakini unaweza kaona hata hao 5,000 sisi hatuwezi kufika kukamata wote. Hatuwezi kukamata wote 5,000. Tuko chini ya 25%.
Ya ukamataji. Tuko chini ya asilimia 25 ya ukamataji. Na ni hivyo hivyo na hata kwa viumbe wengine. Tulipokuwa tunasema kwamba hapa kulikuweko na viumbe hapa wakati hamjajenga ili eneo na leo hawapo, sio kwamba hao viumbe wamekuja wamechukuliwa wamewekwa sehemu fulani, wamechukua na kutupa tu. Wamechukua na kutupa tu. Lakini sio kwa maana kwamba hao viumbe hata huko hifadhini hawapo, wapo. Kwa hiyo katika maeneo yaliyohifadhiwa kule ndio maeneo ambayo unakuta hata watalii wetu wanapokuja wanakwenda kule. Sisi huku hatufanyi kazi. Hautamkuta mtalii yuko jangwani anakamata, anaenda kuangalia wanyama. Hautakuta mtalii yuko kijijini anaenda kuangalia wanyama. Wala hautamkuta afisa wa game wa wanyamapori yuko pale kijijini anaenda kulinda wanyama au hapo jangwani. Sisi huku ndiko tunakofanya kazi. Kwa hiyo hifadhini hatufiki.
Kwa dhamira yenu hiyo njema kabisa ambayo kwa namna ambayo mnaielezea hivyo, naamini hata serikali inatambua, kwa sababu kwa mujibu wa Adam hapa ametuelezea kwamba hivyo vitu viliwekwa na wataalamu waliobobea na ameweza kuwaainisha hata kwa majina.
Ndio.
Sasa iweje leo hii serikali ione kwamba nyie mnatenda mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine na athari ya moja kwa moja kwenye masuala mazima ya utalii?
Ndio maana tumesema kwamba hapa ni mtizamo.
Sasa
Hili swala lilitizamwa nafikiri kwa mtizamo ambao ni hasi. Sio kweli kwamba tunaingilia masuala ya utalii. Ni wewe nafikiri nilivyoongea hapo umenielewa vema kabisa. Utalii ni yanatumika katika maeneo ya hifadhi na sio maeneo ya wazi. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa swala la utalii sisi huko hatufiki na wala hatuvurugi kwa namna nyingine yoyote ile. Lakini ndugu mtangazaji, tukae na tuelewe kwamba rasilimali za taifa, unaweza ukamwona Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anavyohangaika sasa hivi kupigania rasilimali za taifa letu, kuhakikisha kwamba zinamfaidisha Mtanzania. Rasilimali za taifa ziko kwa ajili ya Watanzania. Hizi rasilimali ni zetu, lakini uone kwamba haya maeneo ya wazi tunayozungumzia hakuna matumizi mbadala. Leo kama serikali mfano imezuia, kama hivi sasa hivi imezuia, hatusafirishi, lakini hawa viumbe wamebaki ni takataka tu, hawana matumizi mengine mbadala, hakuna. Hapa ukitengeneza barabara utatoa tu, utawatupa huko, utaua, utatoa mayai, utaua, utafanya usafi, usafi unaofanyika mjini hapo unaua. Yani hakuna matumizi mbadala. Ni sawa na unavyomwona mtu anakwenda Kariakoo kuchukua taka anapeleka dampo kule, ukifika dampo, lakini ukitoka anakwenda tena Mtanzania mwingine kwenda kuchukua taka za chuma, anaenda kuchukua taka za plastiki, taka za chupa, anarudisha tena viwandani. Viwandani wakirudisha, wanachukua wenye viwanda, wana recycle bidhaa zile. Wakati wamefanya hivyo, serikali inachukua tena kodi. Lakini ni sawa na hawa viumbe. Hawa viumbe ambao ni tunasema wako katika maeneo ya wazi ni viumbe ambao ni waharibifu. Inapofikia uharibifu umeonekana mahala fulani, ni wanateketezwa. Hakuna mbadala wa matumizi. Serikali itatumia nguvu nyingi, gharama nyingi, itaenda kuwateketeza. Lakini sisi kabla hawajateketezwa tunachukua pale wale viumbe tunageuza kuwa rasilimali. Na kugeuza kuwa rasilimali, serikali inapata pato. Huku imetumia pesa kuua, lakini upande wa pili inapata tena fedha kutoka kwetu kwa kulipa kodi. Sasa unaweza ukaona kwamba hii ni rasilimali ambayo lazima, haina jinsi nyingine ya kuweza, ni njia nzuri, na bado tunazidi kusisitiza na kuishauri serikali kwamba hii rasilimali bado ni sahihi kutumiwa na Watanzania. Na kama tulivyosema, uangalie ni eneo kubwa sana, limekwenda ni mpaka ni huko vijijini. Hapa mjini nilikuwa natoa ni mifano tu. Eneo ambalo tunakamata wanyama na viumbe hawa ni huko vijijini, kwenye mashamba ya wakulima. Ni waharibifu. Asubuhi akiamka tu ni kuua tu, ni kuchoma tu shamba tu, anaua tu basi, hakuna matumizi mbadala. Lakini sasa tunaona kuna haja kumbe basi kupeleka hii elimu kwa njia pana zaidi, iweze kuwafikia hata wakulima wetu waweze kuelewa kule kwamba kumbe hapa kuna ajira nyingine mbadala hapa. Badala ya mimi kuchoma na kukatakata miti huku na kuchoma mashamba, niandae mashamba katika utaratibu. Lakini kumbe nikijua kwamba hii ni rasilimali, mimi nikiitumia vizuri itakuja kuninufaisha. Hili ndilo dhana ambalo sasa tunaona tuipeleke, serikali ituelewe kwa namna hiyo, lakini na jamii nzima pia ituelewe kwa mapana kwa kiasi hicho, kwa sababu hii imekwenda ni kwenye eneo ambalo jamii inaishi na kufanya shughuli zao za maendeleo.
Naam, hii ni Morning Trumpet, bado upo nami asubuhi hii ya leo, na sasa tupo katika mada ya leo tukiangazia Hatima ya soko na biashara kusafirisha viumbe hai nje ya nchi baada ya kusimamishwa kwa takriban mwaka mmoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Nurdin Selemani, lakini bado tutaendelea kuangazia swala hili kwa kina zaidi, na kama unavyoona tunataka kujua ni kwa nini basi serikali inasema biashara hii hapana, lakini kuna watu ambao wanasema la, serikali iangalie tena uamuzi huo kwa jicho tofauti. Mweza kuona namna ambavyo wafanyabiashara wenyewe wa biashara hii ya kusafirisha viumbe hai wanavyozungumza na kueleza kwamba umuhimu na kile ambacho wanakifanya kwa namna moja ama nyingine, na kuiomba pia serikali labda iweze kuangazia kwa jicho ambalo la tofauti zaidi. Tunaye hapa Adam Warioba pamoja na George Warioba ambao wao ni wafanyabiashara wa usafirishaji wa viumbe hai pori kama ambavyo inafahamika. Turudi sasa kwenye biashara yenyewe. Mwaka mzima sasa amfanyi hii shughuli kwa ujumla wake, athari gani ambazo za moja kwa moja mmezipata nyie kama wafanyabiashara?
Kama ulivyosikia kwamba tulikuwa tumelipa kodi ya dola milioni 1.6 ambayo ni sawa na bilioni 1.6,
Bilioni 3.6.
Bilioni 3.6. Mauzo yake ya nje ni dola milioni 15 sawa na bilioni 29. Sasa zile pesa tumezikosa. Wakati huo tumezikosa, investment yake tulikuwa tumeshapewa malipo ya awali, na wengine wamechukua mikopo wakakusanya vile viumbe wakalipa wanavijiji. Sasa imekuwa ni pengo hilo, pesa hizo hatunazo mfukoni. Ni dhahiri kwamba tumeathirika kiuchumi, na ingawa sehemu mojawapo ya pesa hizo tulizo invest serikali imezishikilia. Uchumi wetu umeyumba, lakini pia tumepoteza heshima kwa wateja wetu, tumepoteza masoko, na ujue kwamba hatukupewa muda wa kujiandaa kwa shughuli nyingine yoyote. Kwa hiyo familia zetu zinayumba, zinaishi kwa shida. Watoto wameshindwa kusoma vyuo vikuu, wako majumbani. Sisi kama binadamu tuna familia, wagonjwa vijijini, ilikuwa ni mitaji ya kuendeleza shughuli zao za kilimo, wamekwama. Tumeathirika.
Soko lenu kubwa hasa lilikuwa wapi?
Ni nchi zaidi ya 20. Marekani, Canada, nchi Brazili, Ulaya yote,
Tuseme Ulaya yote, Amerika, China.
Asia yote.
Na wao wakishanunua hivi viumbe hai pori, matumizi yake ni yapi? Mnajua nyewe matumizi wanayokwenda kuyafanyia?
Yeah, haya matumizi yapo matumizi ya aina mbalimbali ya hawa viumbe. Matumizi mengine ambayo ni makubwa pia lakini ni faida na hata kwa Tanzania pia ni matumizi ambayo ni ya kitafiti. Tafiti za kisayansi. Wanatafiti mambo mbalimbali ya kisayansi na hata madawa yanatumika katika tafiti mbalimbali ambayo pia Tanzania ni mojawapo ya nchi inayofaidika na tafiti hizo. Lakini matumizi mengine ni kutoa elimu kwa jamii, lakini matumizi mengine pia ni kuweka kwenye bustani, zoo, kama hata hapa sisi tuna zoo, wale nao wanakuwa na mazoo kule. Na ukiangalia wanyama wengi ambao katika mazoo duniani unakuta wengi wanatoka, asilimia kubwa inatoka ni Afrika, kutoka kwenye nchi za Afrika wanaweka kwenye mazoo. Kwa hiyo matumizi yako ya aina mbalimbali.
Kwenye hilo la zoo, huoni kwamba wakisha kuwa na mazoo ya kutosheleza watu wanaweza wasitamani tena kuja huku kwetu?
Ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Kama tulivyosema awali, hii biashara ipo kabla ya uhuru. Mimi nafikiri kabla ya uhuru, sasa hivi umri wangu umeelekea na muda huo. Kabla ya uhuru hii biashara ilikuwepo tayari. Tunapozungumzia swala la watalii, hatuongelee watalii wa jana na juzi. Watalii wapo tangu miaka inaenda rudi, wapo, walikuwepo tu na wataendelea kuwepo, na bado tunasema kwamba wataendelea sisi kuja Tanzania kuja kuona wanyama wetu.
Mtalii havutii tu kwenda kumwona mnyama kwenye zoo. Mtalii anakwenda kujifunza mambo mengi sana. Anapenda afike kwenye pori ambako yule mnyama alipo, asili yake. Anafika kule porini, na ndio maana unaona hao watalii wanakuja na bado wataendelea kuja kuangalia wanyama wetu maporini kule wanakoishi na sio kwenye zoo. Zoo ni sehemu fupi kwa sababu sio wote mnaweza mkaenda kuangalia wanyama kule maporini kwa sababu ni gharama kubwa kusafiri toka huko kwao. Hata hapa kwetu unaweza ukaona, unaweza kawa hata labda na wewe mfano hujawahi kufika porini kwenda kuangalia.
Labda niongezee kwamba wataalamu wanatengeneza kota, na kota hii, ndugu mtangazaji, sio kwamba inawekwa tu kitu general. Vyura wewe sisi na wewe ndio tunaita vyura, lakini wale wataalamu wanaweka jina lake la kisayansi na jina lake la Kiingereza. Kwa mfano, wanaweka banana tree frog, vyura wadogo hivi, wanamwekea scientific name yake Afrixalus fornasini. Kwa hiyo sio kitu kimewekwa tu kwa pamoja. Kwa hiyo swala hili la kusema wanaenda kwenye zoo, wewe unafikiri sasa ni wanyama kama pundamilia, twiga, nyati. Tumesema hiyo aina ya wanyama mammals kwa Kiingereza hawapo kwenye biashara, Hatuna.
Kwenye biashara hawapo.
Na swala ambalo pia linatuumiza ni lugha ya Kiswahili. Lugha yetu ya Kiswahili wanasema animal ni mnyama, lakini nzi naye ni animal, mimi na wewe ni animal, lakini hatuwezi kutajana tuko wanyama wangapi tukasema wanyama tuko watatu. Au ukasema ukamuona nyoka hapo ukasema hebu jamani nimekutana na mnyama. Sasa tunavyosema wanyama wanaenda kwenye zoo, sisi tunatumia lugha tuliozoea ni nyati.
wanyama
Sisi wale wanyama ambao wako kwenye hifadhi na watalii wanakuja kuangalia wameondolewa kwenye biashara, hawamo.
Hawamo.
Kwa hiyo tunavyosema wanaenda kwenye zoo ni hawa vyura, mijusi, ndege wadogo, lakini sio zoo kubwa. Zile zoo kubwa zinatumia wanyama, sisi wanyama haturuhusiwi kupeleka.
Mmesema kwamba biashara ilipigwa marufuku na nyie mlikuwa mkichangia katika pato la nchi kwa namna moja ama nyingine kwa kulipa kodi. Serikali ilipa fidia kulingana na kile ambacho mnakifanya na namna ambavyo wanatambua huo mchango wenu katika pato la taifa.
Idadi pesa nilizokutajia kwamba wani milioni moja, dola milioni 1.6 sawa na bilioni 3 na milioni 600 tulikuwa tumeshalipa kodi. Sasa wamesema watafidia. Sasa hatujajua mchakato wa fidia ukoje. Hatujajua. Tumeuliza, hatujajibiwa. Kwa hiyo bado tunasubiri kwamba mchakato wa fidia ukoje, kwa sababu wao walitupangia kwamba tuwe tunauza halafu wao wanachukua kodi 13%. Sasa kama 13% tuliokuwa tumekwisha lipa ni dola milioni 1 na milioni 600, basi thamani ya kuuza hivyo vitu ni milioni 13, dola milioni 13 sawa na bilioni 29. Sasa hatujajua mchakato wa malipo ukoje.
Lakini kwa kuongeza tu ndugu mtangazaji, unaweza kaona kama kweli hii biashara ya kusafirisha hawa viumbe ambao ndio tunawasema sasa hivi inaweza ikawa ni sehemu kubwa ya kuweza kuingizia taifa pato kwa kiwango hicho.
Hakukuweko na sababu, kwa sababu tumejaribu kuangalia hapa matumizi mbadala wa hawa viumbe. Hakuna matumizi mbadala zaidi ya maangamizi. Maangamizi ambayo nayo inapelekea serikali kutumia gharama kubwa, fedha nyingi zitokanazo na kodi za walalahoi, kununua madawa sumu, kukodi ndege kwenda kuangamiza wale viumbe. Haingii akilini kuzuia wadudu ambao unaenda kununua dawa dukani, unaenda kuangamiza. Kumbe hawa wadudu wanaweza kachukuliwa wakageuzwa kuwa rasilimali kwa Mtanzania, ikaboresha maisha yake, lakini serikali ikapata pato, halafu ukazuia, haiwezi, haingii akilini vizuri. Kwa hiyo hata unaweza ukaona kwamba serikali hata itazuia hapo, ikiendelea kuwa na zuio, ina maana hizo fedha watakuwa hawazipati. Lakini sababu kwa nini isipate hizo fedha? Serikali sasa hivi inahitaji fedha kwa kadri inavyowezekana kwa ajili ya kutoa maendeleo mbalimbali, kwa maendeleo ya jamii. Lakini sie tunazidi kusisitiza kwamba hawa viumbe hawana matumizi mbadala. Sasa na kwa njia hiyo ndio maana waliona toka wakati huo, biashara hivyo ilivyoanza wakati huo, kwamba hakuna matumizi mbadala wa hii rasilimali. Hii rasilimali itumike kwa Watanzania, kwa sababu Watanzania wengi hawaingii huko kwenye hifadhi, basi hii rasilimali itumike kwa Watanzania badala ya kuwa tu ni vitu vya kuangamiza, basi wachukue mle ndani tena kidogo wakageuza kuwa rasilimali, lakini na serikali ikapata pato, wananchi wakapata pato, na ikawa imeleta ikaboresha maisha yao kwa ujumla. Kwa hiyo sisi bado tunasisitiza kwamba hawa viumbe ambao ni waharibifu, lakini hawa viumbe ambao wako katika maeneo ya wazi tuwatumie kwa matumizi endelevu, tuhakikishe kwamba inatusaidia sisi Watanzania, inasaidia serikali pia kupata pato ili serikali iweze kuchangia kuweza kutoa maendeleo kwa jamii. Yeah.
Bado mnaendelea kuwatunza hawa viumbe hai ama kwa sasa na nyie kwa kuwa imepigwa marufuku hiyo biashara, basi mmekaa kando kwanza?
Kuna nature ya kiumbe na kiumbe. Kama kuna wadudu wanaishi siku 7 tu wanakufa, ni nature. Kuna vyura wanaishi miezi 6, wana kizazi chake kinakuwa umri wake umekwisha mwaka mmoja, lakini kuna viumbe ambao wanaweza kuhimili. Kwa hiyo baadhi wapo kutokana na nature, na wengine walishakufa, umri wao umekwisha kufa, umekwisha.
Na ni gharama kwa kiwango gani kuweza kuwatunza hawa viumbe hai pori?
Unaweza kusema matunzo ni kama 10%, lakini inahitaji na muda. Unaweza kukaa nacho wiki moja au miezi 6. Sasa ile 10% ya inaongezeka. Kwa mfano tulikuwa wamesema mizigo tuliokuwa nayo ilikuwa ya dola milioni 13. Milioni 13. Kwa hiyo matunzo yake kwa mwezi 10% ni dola milioni 1.3 kwa mwaka. Lakini sasa kama miezi inaongezeka, gharama zinaongezeka. Gharama zinaongezeka. Kwa hiyo gharama inategemea na muda ambao unakuwa nao.
Na mtazamaji wa Morning Trumpet, bado tupo sote asubuhi hii ya leo katika mada ya leo, na leo tukiangazia hatima ya soko na biashara ya usafirishaji wa viumbe hai katika mataifa ya ughaibuni. Kumbuka kwamba serikali ilipiga marufuku kwa kipindi cha wastani wa mwaka mmoja tangu imepiga marufuku hayo. Nakumbuka kwamba tulikuwa tumekushirikisha katika ukurasa wetu ule wa Facebook wa Morning Trumpet ili uweze nawe kuchangia katika kile ambacho unakiona ama unakielewa kuhusiana na biashara hii ya viumbe hai pori. Tutakwenda katika mapumziko tu mafupi ya kiashiria, alafu tukirejea hapa tutaendelea kuangazia maoni ambayo umetumia asubuhi hii ya leo.
Naam, na sasa tuanze kupitia ujumbe mfupi ambao umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Na wa kwanza ni huyo Kasim Hassan anasema yupo Mafia Kilindoni. Serikali kwa hapa imechemsha kuzuia soko kubwa la mataifa jirani wakati wao hawana uwezo, ni kuwa Watanzania katika safari ya kiuchumi. Ujumbe mwingine wa kwake Akinza Akinza anasema kama hasara ni kubwa kuliko faida, kwa nini iendelee? Harun Chilimba anasema yuko Tandahimba mjini, anasema mimi naona kusimamishwa kwa biashara viumbe sioni hatima hasi, kwani udanganyifu ulikithiri kwa wenye mamlaka ya kusimamia viumbe hivyo. Basi kuna haja ya kuboresha biashara hiyo, kwani tumepoteza pesa nyingi sana za kigeni na kupoteza watalii wengi. Isaya Sambo mpenda amani toka Area D Dodoma anasema kwa kuwa biashara hiyo ilishatolewa vibali kwa wasafirishaji husika wanaotegemea shughuli hiyo kuhudumia familia zao, niombe tu serikali yetu kupitia kwa Mheshimiwa Waziri na wizara hiyo aruhusu tu iendelee kama tu watakuwa wamejihakikishia usalama wa wanyama hao ili wasisafirishwe wote hata kwa njia zisizo rasmi, huku tukibomoa sekta yetu ya utalii na kuboresha sekta hiyo, mataifa mengine yanapokea wanyamapori husika. Anaitwa Ramadhani Mchomvu mpenda amani kutoka Mlandizi anasema kwamba habari sio wafanyabiashara tu wataathirika, mpaka wateja wao, kwa sababu wao wanategemea wauziwe ndio watumie, utaratibu ufanyike. Santiago Kileo, marufuku kusafirisha wanyama. Biashara hiyo haina tofauti na biashara watumwa kwa binadamu. Wanyama wote walikuwa duniani kabla yetu, ni marufuku kuwasafirisha kwenda popote pale. Let's leave nature to decide. Ndivyo ambavyo anamalizia Santiago Kileo kwa kimombo. Na mtoto wa mzee Mlega anasema hatari tupu, ndivyo ambacho yeye anasema. Na Young D Bale anasema akiwa Mbezi, Dar es Salaam, hakuna jinsi zaidi ya kusikiliza viongozi wetu, lakini kama kuna sheria inaruhusu kwamba viumbe vinaweza kusafirishwa kama mtu atakuwa na kibali, basi ni vyema wangewaruhusu kwa wale wote wenye vibali, lakini kama sheria iruhusu, basi haina budi kusubiri nini mwafaka wake. Anasema pamoja mpaka tamati, akiwa anatoka kambi popote. Na ni baadhi tu ya ujumbe ambao umeweza kutuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook asubuhi ya leo. Tanzania mmewasikia?
Ndio. Ndio.
Kupitia maoni haya mnahisi wa Tanzania wana mtazamo gani kuhusiana na biashara yenyewe hii ya viumbe hai pori?
Mimi nimepata picha kwamba kuna wanaotuhurumia kama yule wa kwanza, lakini kuna mwingine amesema hasara ni kubwa, basi viachwe, na mwingine amesema leave the nature to stay, nadhani To decide.
To decide.
Lakini viumbe ambavyo sisi tunasafirisha ni hivi ambavyo vinauawa. Hata yeye kama ni mkulima wa kahawa, kama analima kahawa, kuna dawa huwa ananyunyuzia kule, wale viumbe hawa walioko kwenye mti hilo wanakufa wote, na wanakufa anaona. Kama analima mpunga au alizeti, shamba lake linavamiwa na ndege linaliwa, ataomba serikali kupitia Wizara ya Kilimo itakwenda itapiga dawa pale, watauawa. Kama anajenga nyumba au analima mchicha hapa kwenye bonde la Msimbazi, yale mabwawa yana mayai ya vyura mabonde, na yale maeneo ndio vyura usiku wanachunga, wanakamata wadudu. Yeye atalima, atasafisha lile eneo. Kama ana ujenzi atajenga kwenye mawe, kule kwenye mawe kuna mijusi inataga mayai, lakini atabomoa. Sasa uharibifu ni uharibifu. Sasa yeye anasema leave the nature to decide.
Wakati yeye anaua na serikali inaua. Sasa sijui ana decide kwa sababu sisi tunaingiza dola, lakini yeye akiua akipatikani kitu anasema anakwenda.
Inakuwa imetupa
Hii Dar es Salaam miaka 100 iliyopita kulikuwa na wanyama, viumbe humu, mijusi, nyoka, hawapo. Sio kwamba walichukuliwa wakahifadhiwa, wamekufa kutokana na maendeleo ya binadamu
ya kila siku.
Kwa mwaka mmoja sasa biashara hii imesimama. Mliweza kukutana na serikali na kuwapa ushawishi wa haya ambayo mnayasema leo ili serikali iweze kutambua kile ambacho nyie mnakifanya?
Hatujashirikishwa katika mchakato. Hatujashirikishwa kwamba hoja ni nini na tushirikishwe katika mchakato nini kinaendelea. Hatujawahi kushirikishwa. Kwa hiyo hatujui moja kwa moja ni nini kimetokea na kinafanyika nini mpaka sasa na wamefikia wapi. Hatujawahi kushirikishwa.
Kikubwa ambacho kinaonekana ni kwamba hata nyinyi wenyewe mmelalamikia kwamba watu hawana elimu ya kile ambacho mnakifanya, na mmebainisha kwamba ni kwa namna gani hata wakulima na watu mbalimbali wamekuwa wakifanya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine wanaua ile rasilimali ambayo nyie mnaamini ni fedha ambayo ingepelekwa huko Ulaya na kuuzwa Asia na maeneo mengine. Mmekuwa na mkakati wowote kuhakikisha kwamba mnatoa elimu kwa wadau ambao wanazunguka kwenye biashara hii yenyewe ya viumbe hai pori?
Ndio tumehamasika baada ya wahariri kufika kule Amani kuona wenzetu wahariri, tukaona wameelewa, na hatua hii ambayo tumekuja hapa kupitia kipindi hiki watapata habari, na kupitia vyombo vingine vya habari tutajaribu, tunaona hili swala elimu kwa sababu kila mmoja ukimweleza anasema hayo unayonieleza ni ya kweli. Tunasema ni kweli, lakini anaona kama ni mazungumzo ambayo sio official. Kwa hiyo ndio maana tumeona kuna haja ya kutumia vyombo vya habari waone kama mambo tunayoongea ni official. Kwa hiyo ndio tunaona tunatoa elimu.
Kwa kuongezea tu ndugu mtangazaji, kama alivyotanguliza mwenzangu hapa, elimu hii ni muhimu kufikia Watanzania kwa mapana kabisa. Na ukiangalia, kwa sababu tumesema, unaweza ukaangalia sisi hawa viumbe ambao tunawapata ni kutoka maeneo ya vijijini, tuseme maeneo ya vijijini ambako wananchi wanafanya maendeleo ya kiuchumi kwa maana ya kilimo na shughuli zingine mbalimbali katika maeneo ya wazi. Elimu hii ni bora sana kuweza kufika kule, na sisi tunapenda kuifanya iwe ni endelevu kwa sababu wanadamu wanakuwa wanaelewa pole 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 pole, anakuja anaelewa faida ya hichi ambacho tunakisema. Kama nilivyosema, kuna uharibifu mkubwa sana hata wa mazingira kule katika maeneo ya maporini kule, kwa maana ya wanakofanya shughuli wakulima, kuchoma misitu, kukata miti kwa ajili ya shughuli mbalimbali, lakini ndiko wanakoishi hawa viumbe. Ndio maana tunajaribu kuwaelimisha sasa kupitia hata hichi kipindi cha habari, watazamaji wanaotutizama sasa hivi waweze kujifunza, waweze kuelewa kabisa kwamba kule wale viumbe ambao wanaishi nao ni rasilimali. Anapoenda shambani pale asubuhi, wanafika wanafyeka mashamba, wanaua, wanakuta wadudu pale, ni kuua tu. Ile ni rasilimali. Inaanza kuingia kwenye akili yao na kujua kwamba kumbe hii ni rasilimali ambayo nikiitunza mimi naweza nikafaidika nayo siku nyingine. Kwa hiyo elimu hii ni bora kufikia Watanzania kwa mapana kabisa. Tumekuwa tuna dhana ambayo ni potofu kidogo kwamba hawa viumbe, mtu kitoka pale ukiona tu ni kuua tu, ni kuchoma moto tu, kwa sababu hujui faida yake, lakini faida yake ni kubwa sana. Tumejaribu kuainisha tu baadhi hapa, ukaona faida zinazopatikana kutokana na hivi viumbe. Faida ipo kubwa. Kama rasilimali hii itatumika vizuri, ni faida kubwa, na ni vizuri ikaeleweka na hata serikali yetu ikaona kwamba hii ni rasilimali ya Watanzania, na ni Watanzania hawa hawa wanatakiwa watumie rasilimali hii.
Kwa ajili ya kunufaisha, I mean, kuendeleza maisha yao. Lakini serikali bado tumezidi kusisitiza, serikali inapata mapato makubwa kabisa kama itasimamia rasilimali hii vizuri, itapata mapato, inaendelea kupata mapato makubwa kabisa ambayo wananchi wanahitaji kwa ajili ya maendeleo yao, kuliko kwamba tu basi sasa hivi imesimama haifanyiki, hakuna kingine kinachofanyika zaidi ya maangamizi. Na maangamizi unatumia fedha za wananchi, unatumia fedha za walipa kodi wachovu kabisa, umaskini wa Tanzania, ndio unachukua fedha zao kwa ajili ya kununua madawa, kununua sumu, kukodi ndege, kwenda kuangamiza hao viumbe.
Kwa juhudi ambazo mmeshazifanya na msimamo wa serikali wenyewe walionao mpaka sasa, mnahisi kwamba kuna mwanga huko mbele wa biashara hii hatimaye ikaruhusiwa tena kurejea kama ambavyo mmekuwa mkiifanya miaka na miaka iliyopita?
Sisi tunaamini serikali yetu ni sikivu, na tunaamini tunavyoongea hata kupitia vyombo vya habari wanatusikia, na haya tunayoyasema wanajifunza kutokana na tunayoyasema, na huu ndio ukweli. Hii ni rasilimali ya Watanzania ambayo inatakiwa Watanzania ndio wafaidike nayo, badala tu kuwa ikawa ni uchafu wa kuchukua na kwenda kutupa huko. Tuigeuze hii rasilimali kuwa rasilimali tuweze kuitumia iweze kutengeneza maisha yetu, lakini serikali iweze kukusanya mapato ambayo wakirudisha kwenye huduma za jamii watu wataweza kupata kujengewa labda mazahanati, barabara zetu zitatengenezwa, mashule, madawati tutapata. Serikali inapigana vita sasa hivi. Awamu hii ya tano inajitahidi kuhakikisha kwamba wanakusanya mapato kwa kadri inavyowezekana. Na hii ni sehemu ya ukusanyaji wa mapato, sehemu kubwa kabisa. Nafikiri hata wewe unaweza ukaona kwa hichi kipindi tulichoongea kidogo, unaweza ukaona ni mapato kiasi gani yanapatikana kutokana na hii biashara. Hakuna sababu ya kuweza kuacha haya mapato, ni muhimu. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza naamini watakuwa wanatusikiliza, na naamini kwamba hili litaenda kuisha si muda, kwa sababu hakuna matumizi mbadala wa hawa viumbe.
Wakati wetu unatukimbia kweli kweli, tumesalia na dakika kama 1.5 hivi. Adam, wito wako sasa nini kwa serikali na wadau wengine wote ambao wanazunguka katika biashara hii yenyewe ya usafirishaji wa viumbe hai pori?
Sisi tunaomba tu kwamba serikali ingeruhusu mara moja, tungeanza mwaka huu na tushirikishwe katika mchakato wa tatizo hili ambalo lipo, kwa sababu tuko gizani, hatujashirikishwa. Na ikumbukwe kwamba katika sekta zote za maliasili kuna madaraja ya watu. Wana hoteli za kitalii, lakini kuna restaurant tu, mpaka kuna mamalishe. Katikati hapa kuna watu wana huku kwenye misitu kuna wasafishaji wa magogo nje, kuna mbao, lakini kuna mpaka kuni, mkaa, mpaka kuna mwenye fito anajengea nyumba. Wote wanachukuliwa katika, wanathaminiwa katika madaraja waliopo kutokana na sasa. Huku wamestopisha tu, wakaangalia eneo lile kubwa tu, hawa wadogo. Sasa wewe unashughulika mahoteli ya kitalii, je restaurant, je mamalishe? Sasa na sisi tuko katika madaraja ya namna hiyo, eneo hili la wanyamapori. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, tuanze biashara mwaka huu.
Na mtazamaji wa Azam TV, hii ni Morning Trumpet, na ndio hivyo tunaelekea ukingoni kabisa mwa mada ya leo, ambako leo tulikuwa tukijadili hatima ya soko na biashara ya kusafirishwa viumbe hai pori nje ya nchi. Kumbuka kwamba kwa wastani wa mwaka mmoja sasa serikali imepiga marufuku usafirishwaji wa viumbe hai pori hawa ambao kwa namna moja ama nyingine umeweza kusikia wafanyabiashara ambao tulikuwa nao hapa wakielezea kwa kina kuhusiana na biashara yenyewe, namna ambako wanawapata hao viumbe hai pori wenyewe na namna ambavyo wanaweza kusafirisha na kwenda kuuza, na hata kile ambacho nchi kupitia kodi imekuwa ikikipata. Na wanasema kwamba hawafanyi biashara hii ama wachukui wanyama pori wale ambao wapo katika hifadhi mbalimbali ama mapori yale ambayo ni rasmi, na badala yake wao wanafanya biashara yao katika maeneo ambayo ni ya wazi. Nashukuru sana kwa kujumuika nasi asubuhi hii ya leo katika Morning Trumpet.
Okay, mwongozaji wangu ananiambia kwamba wakati bado tunao wa kuendelea kuzungumza na wageni wetu hapa katika mada yetu ya leo. Tumeweza kuzungumza mengi kwa ujumla wake, kuiangalia biashara yenyewe na namna ambavyo serikali inapata na nyie ambacho pia mnapaswa kukipata. Lakini ni biashara ambayo kwa wale ambao wasioielewa wamekuwa na mtazamo hasi nayo. Hata maoni ya wale ambao wanatufuatilia wameweza kuyaona, wengi wamekuwa na mtazamo hasi.
Ndio.
Na nyinyi mnaonekana mmefanya biashara hii kwa muda mrefu. Kwa nini biashara hii watu hawaielewi kwa kiwango hicho kipana ukilinganisha na biashara nyingine ambazo zipo hapa nchini?
Kulikuwa na matatizo kwa sababu biashara yetu inahusu, kuna mashirika ya kimataifa. Biashara yetu inasafirishwa airport tu. Haisafirishwi kwa barabara au kwa meli. Na maeneo, kwa hiyo airport tulizonazo ni Kilimanjaro Airport na Dar es Salaam Airport. Na viumbe tunavyosafirisha kama vyura, mijusi hawa na ndege hawa wanatakiwa wawe wamesafiri, wamefika eneo ndani ya masaa 48, masaa 48.
Masaa 48. Oh, umeshafika.
Kwa hiyo kabla ya hapa miundombinu ya barabara kutoa mzigo Rukwa kuleta hapa ilikuwa si rahisi. Kutoa Kigoma au Lindi au Mtwara sio rahisi. Kwa hiyo eneo ambalo lilikuwa linashughulika na biashara hii ni mikoa 8 kati ya mikoa 31 iliyopo. Ni Dar es Salaam yenyewe, mkoa wa Pwani, Tanga, Arusha, Kilimanjaro, Dodoma na Morogoro. Ndio maeneo ambayo yanashughulika na hii biashara. Kwa hiyo mikoa mingine yote wa Tanzania hawajui. Lakini pia thamani ile, yani matumizi ya kuua, wakiona mtu mwingine ananyoka na yeye jana amemuua, haamini, anafikiri yule labda ni mganga wa kienyeji. Chura wakati analima shamba lake la mpunga, chura anamuua. Alafu akutane na mtu anafanya biashara, hata akimweleza bwana nauza, hawezi kuamini. Hii inatokana na matumizi yaliyopo. Matumizi yaliyopo kwa Tanzania, viumbe tunavyosafirisha ni kuua. Kwa hiyo kuiondoa katika dhana ya kuua, umwambie ni pesa, alafu ni dola na kodi, serikali inalipa kodi, hawezi kuamini. Hata mwaka juzi mimi nimemtuma kijana kule Kyela kwenye shamba ya ngano kutafuta vindege vinavyokula ngano. Walimweka ndani. Anacho kibali cha kukamata, amelipa 200,000 serikalini, kinaonyesha. Wale wanasema haiwezekani serikali ikapokea hizi hela 200,000 kwa hivi vitu, wewe una kitu kingine, wewe mnyonya damu. Aliweka ndani, simu zote akachukuliwa, wiki nzima namtafuta hapatikani, niliwekwa ndani. Mwaka 2002 nimepeleka mtu kwa sababu sasa mawasiliano yameanza, barabara, miundombinu, haraka biashara inafika. Nimemtuma mtu Mwanza. Mwanza ilikuwa inachukuliwa siku 4 kufika hapa, lakini ilivyoanza sasa siku moja angalau masaa 18, nikamtuma mtu Mwanza akakamate mijusi wale wanaogonga kwenye mawe kwenye makaburi Bugando, makaburi ya Mabatini pale, akakamatwa. Wanawake walienda wakamripoti, akakamatwa na kibali anacho, hakuna, hamna mtu. Serikali ya kijiji, serikali ya mtaa inasema huwezi hivi vitu, hii mijusi inayogonga gonga mawe hapa haiwezi kuwa imekaripia hela, haina mawezi. Wewe una kitu kingine unakuja kutafuta Mwanza hapa, sio?
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la elimu. Elimu ilikuwa haijawafikia Watanzania kwa mapana kwa kiasi kinachostahili.
Kwa hiyo mtu yeyote ukimwambia wanasafirisha wanyama lakini anachura, anajua wewe usafirishi chura, wewe unasafirisha mnyama pundamilia, au nyati.
Ukimwambia sisi nyati haturuhusiwi, mimi mnyama nayesafirisha, lakini lugha pia inayotumika lugha inayotumika sio ya wadudu, sio sisi tunasafirisha wadudu kama hao nimeona viwavi wanapita hapo, sisi ndio tunasafirisha, baadaye anakuwa kipepeo, anakuwa beetles, ndio tunasafirisha.
Ugumu ni upi wa biashara hii sasa, ukichukulia ukitilia maanani ya kwamba elimu kwa wengi wao haipo?
Ndio maana tumeona kupitia vyombo vya habari kama hivi tunavyoongea hapa, naamini Watanzania wengi kabisa wanatuona na wanatusikiliza na wanapata hiyo elimu tunayoisema. Elimu ilikuwa ni bado haijawa ni pana kiasi cha kutosha, na ndio maana tumesema itabidi tuendelee kufanya jitihada za ziada kuhakikisha kwamba hii elimu inazidi kupatikana bado kadri tunavyoweza kupata muda tukaelimisha Watanzania kuelewa umuhimu wa kuweza kutumia hizi rasilimali kwa ajili ya kuigeuza kuwa rasilimali kwa maana ya kuendesha maisha yao. Lakini kama alivyosema hapa mwenzangu hapa, tulikuwa tunafanya hii kazi kwa mikoa michache sana. Takriban mikoa minane kuachia mikoa 31.
8.
Lakini hii yote ilikuwa inatokana na miundombinu ilikuwa sio rafiki sana. Kwa maana lakini unaweza ukaona sasa hivi kuanzia kipindi yupo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, wakati ni waziri wa ujenzi, amepigana kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi nzima barabara zinapitika, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mimi naamini sasa hivi Tanzania yote sasa hivi inaingiliana. Hakuna sehemu ambayo unaweza kusafiri zaidi ya masaa 24 umeshatoka kona yote ya Tanzania utakuwa umeshaingia Dar es Salaam. Hiyo ni kwa sababu miundombinu sasa hivi ya barabara imeboreka kwa mapana. Naamini kwamba kwa kupitia hivi hata hii kazi biashara tunayofanya sasa itaweza kupanuka kwa mapana kabisa, na hata serikali itaweza kupata mapato makubwa kuliko hapa tulipokuwa. Lakini unaweza ukaona miundombinu mingine ni tumeanza kuwa sasa hivi. Zamani tulikuwa na shirika la ndege lakini lilikuwa halipo. Sasa hivi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amelifufua. Tumeanza kuingiza hizi bombardier sasa hivi. Tumeona napanua viwanja vya ndege sasa hivi nchi nzima. Sasa hivi karibu tutakuwa na bombardier zitakuwa zinafika kule. Tutakuwa tumeweza kufanya hizi biashara zetu kwa muda mfupi, kwa haraka na kwa mapana zaidi. Lakini pia unaona amefikia mahali amesema ataweza kuleta ndege ambayo itakuwa inatoka hapa, inaweza ika fly ni moja kwa moja kwenda mpaka China, ikafika Beijing. Sisi hapa tutakuwa tumeingia kwenye ushindani mkubwa. Hizi fedha tulikuwa tunatoa tunazilipa kwenye mashirika mengine ya ndege, lakini kumbe tunaweza tukawa tumezibakisha hapa nchini kwetu kwa kutumia ndege za kwetu sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani hii biashara itakuwa ni kwa ya faida kwa kiwango gani kwa Watanzania, lakini na hata kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, nishukuru sana George Warioba kwa kuja kuungana nasi asubuhi ya leo pamoja na Adam Warioba. Hawa ni wafanyabiashara wa usafirishaji wa viumbe hai pori ambao wamekuwa wakifanya biashara hiyo kwa muda mrefu, na leo tulikuwa tukiangazia hatima ya soko pamoja na biashara hiyo ambayo kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa serikali imeifungia. Niwashukuru na nathamini sana ujio wenu asubuhi hii ya leo.
Asante sana.
Asante sana.
Na mimi naitwa Nurdin Selemani na hii ni Morning Trumpet, na hivi punde tu tajiunga na Betty Omara kwa ajili ya live entertainment kunako asubuhi ya leo kwenye Morning Trumpet.